Mau, inakuwaje?
Tukimwagilizia
Tukimwagilizia ndio unamaanisha nini?
ndio inakuwa. Si mniambia inakuwaje? Chochote kinachotakiwa kikue kinamwagiliziwa.
Asante sana. Harakati zinaendaje hapa mjini?
Fresh kabisa. Mungu anasaidia.
Na unaona maisha sasa hivi ni mazuri, sasa hivi sanaa imetupeleka mbali sana kama tulivyotegemea, eh?
Kiasi chake sasa hivi vibaya kusema haijatupeleka pale wakati imetupeleka. Kwa hiyo tukiangalia tulipotoka na sasa hivi, alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Lakini Mau, tunaona sanaa ya filamu, sanaa kwa ujumla hapa Tanzania, kuna watu, kuna generations zinakuja, zinapotea, nyingine kuwa zinakuja tena. Wewe unajiona katika generation gani, inayokuja au inayopotea ama iliyopo katika sanaa?
Mimi nilikuwepo, nipo na nafikiri nitaendelea kuwepo kwa sababu kabla yangu no, baada yangu kuna watu wamekuja, wameondoka, wamekuja, wameondoka, lakini mimi nipo tu kama ilivyokuwaga Arsenal na Wenger alikuwepo sana. Kwa hiyo mimi nipo sana sana sana, na asili ya ambayo inafanya mimi niwepo sana ni kwa sababu naangalia hadhira inataka nini, alafu naenda na vile ambavyo watu wanataka.
Mau, kwanza umenigusia kwenye swala la Arsenal pamoja na Wenger, mzee wetu wenyewe kabisa. Yaani hapo kwenye michezo Wenger mimi ndo napapenda sana. Mau, unashabikia timu gani hapa Tanzania?
Kwa hapa hamna. Kwa hapa mimi niko neutral, ila mbele niko zangu Spain. Hala Madrid.
Hala Madrid. Kitu gani hasa kimekusukuma Mau mpaka unaishabikia Madrid na kitu gani ambacho kimekufanya hapa Tanzania hujawa na timu wewe?
Kitu kilichonisukuma kuipenda Madrid kwa sababu mimi kipindi ambacho ndo naingia rasmi kwenye ushabiki wa mpira, mimi napenda mpira wa burudani. Kolonya tambi, yani naekwa pale, naekwa pale, napigwa pale, afu naitaka tena, napenda mpira wa vile, unaona. Kwa hiyo kipindi ambacho niko hivyo naangalia timu ya kuipenda, Madrid walikuwa na mtu mmoja anaitwa Vicente Del Bosque.
Zamani.
Kocha fulani hivi ana vindevu ndevu, Ukimwona kama mkasi. Alikuwa bonge moja la kocha kipindi hicho, team captain alikuwa mtu mmoja anaitwa Fernando Hierro. Unaona, eh? Ubavu wa kulia kule kuna mtu anaitwa Michel Salgado, ubavu wa kushoto kuna mtu anaitwa Roberto Carlos. Yule anakimbia, ukiangalia mbele unamkuta, ukirudi nyuma unamkuta. Ukiambiwa anacheza anaumwa utafikiria yuko fiti. Unaona bwana. Kipindi hicho mimi naipenda Madrid, unaona. So walikuwa wanacheza mpira fulani, Barcelona hatoki. Yaani sio kama sasa hivi Barcelona haitabiriki. Kipindi hicho unajua kabisa Madrid anaenda kumpiga mtu nyingi. Umeelewa? Ndio kipindi ambacho mimi nilikuwa naipenda Madrid long time ago.
Mau, unaonekana unaujua sana mpira. Yaani ukizungumzia soka unalijua kweli, unaniambia Roberto Carlos alikuwa nyuma, alikuwa mbele, kote kote unampata. Lakini hapa Bongo wapo wachezaji ambao wanafanya vizuri, wanatoboa, wanaenda mbele, wengine wanarudi. Nataka unitajie wachezaji japo huna timu, unitajie wachezaji ambao unawakubali hapa Bongo.
Hapa Bongo sasa wachezaji wengi mimi na marafiki zangu nikianza kusema namkubali fulani, mwingine atajisikia vibaya, kumbe mwana anakuaga naye afu anikubali kamtaja yule. Umeelewa? Ila acha liwe langu rohoni kama jahazi, acha liwe langu rohoni.
Mau, mimi nataka unitajie basi wachezaji marafiki zako wote ambao marafiki zako. Hatumtaji mtu yote ambaye sio rafiki yako, nataka wale marafiki zako.
Wote nawakubali, nawakubali wote. Nawakubali, hamna, nawakubali wachezaji wengi, akina Msuva, akina Ajibu, nawakubali akina Shabalala, akina Deda 04, wengi, yani wengi sana. Yeah.
Unaendaga uwanja wa Taifa?
Naendaga, lakini sio mlevi wa vile wa kwenda uwanja wa Taifa. Mimi huwaga napenda sana kuangalia kwenye TV kwa sababu naamini nikiangalia kwenye TV sipitwi. Lakini nikienda uwanjani kuna vitu vinanipita. Matukio ya utata uwanjani mpaka urudi uhadisiwe na aliangalia. Wakati wewe ndio ulikuwa uwanjani. Umeona? Yeah.
Sasa Mau, sisi binadamu of course kila mtu ana starehe yake. Of course mimi napenda sana kulala. Yaani nikipata usingizi, nikipata sehemu ambayo nataka kulala nalala kweli kweli. Starehe yako wewe ni nini?
Mimi style yangu bwana kucheza PlayStation. Napenda sana kucheza PlayStation. Ninapokuwa ndani nyumbani, sina jambo la kunifanya nitoke, sina issue yoyote, ni kucheza PlayStation tu.
Mau, wewe huna maswala ya kwenda klabu, mademu nini?
Hapana, hapana. Yaani mimi na klabu vitu viwili tofauti kwa sababu klabu nikafuata nini mimi sinywi pombe. Unaona eh?
Mau, kweli?
Sinywi pombe. Ngumu sana kuamini eh?
Sio ngumu kawaida.
Ila mimi nimepata mashaka kidogo. Mao hanywi pombe, hujawahi kuigusa pombe.
Sio pombe tu, kilevi cha aina yoyote ile.
Umeoa Mao?
Hapana.
Mpaka sasa hivi Mao unasubiri nini? Umri unatutupa mkono.
I mean, unatutupa mkono unaenda wapi?
Unaondoka hivyo, mambo yanaenda, muda unazidi kwenda.
Acha tu usubiri urudi. Ukirudi tutaoa.
Kuna maneno ambayo yanasemwa sana, ukiwa comedian basi lazima utapata piskali, utapata mtoto mzuri sana. Nimeshuhudia kwa Eric Omondi ana mwanamke mzuri sana, Joti of course halikadhalika. Kwa Mao hii ikoje, kwamba ni kweli ukiwa comedian unapata piskali na nafasi hiyo unayo?
Kwani mwanamke unayekuwa naye ni mzuri kwako? Sio kwamba mpaka uwe comedian, hata kama sio comedian, hata uwe mtu tu wa kawaida. Unayekuwa naye ina maana kakuvutia, ndio maana upo naye. Kwa hiyo wewe ni mzuri kwako. Sijui umeelewa?
Kwa hiyo mke wako ni piskali?
Kwangu mimi, sijui kwa wengine.
Mao bwana, hivi unahisi ukiwa haupo sehemu ambayo haupo, watu wanakuongeleaje wewe?
Sasa hapo unanipa kazi ya marehemu Sheikh haya, yani kukisia vitu ambavyo wanaongea wakati mimi sipo.
Yaani maskani kwako. Ehe, nataka
Obvious huwezi ukajua watu wanaongea nini wakati we haupo.
lakini unavyohisi.
Nafikiri hapo Mungu amefanya busara kwamba utakiwi kujua, kwa sababu ukijua hii dunia ingekuwa uwanja wa fujo. Kwa sababu washikaji unaweza ukawapa haya afu ukiondoka wanakumaliza huko. Wewe kule umejua hujaja kukinukisha hapo. Kwa hiyo Mungu ana busara zake katika hilo. Ni bora ibaki hivyo hivyo, mtu hujui wanakiongelea kitu gani baada ya wewe kuondoka.
Mao ni mtu mwenye marafiki wengi sana.
Mno. Mno.
Upendi kuroll na marafiki wa aina gani?
Sipendi marafiki wanaa yani.
Wanao unamaanisha nini?
Wanaa yani wanafiki wanafiki. To maneno hapa anapeleka kule, anayatoa ya kule, analeta hapa, wanazusha tu kitu ambacho hakipo. Kwa marafiki wa hivyo mimi sipendi.
Ukiwa comedian hutakiwi kuwa na mshipa wa aibu, ukate kabisa. Hii kauli kwako ikoje?
Nafikiri mimi iko tofauti kwangu kwa sababu hamna, mimi naamini mimi nina aibu kuliko wote. Haki ya Mungu mimi nina aibu, alafu mimi nimeingia katika sanaa, niliingia kwa sababu naipenda.
Mao unaonaga aibu?
Naipenda tu, sio kwamba nilitegemea kutakuwa na mambo ya TV, nilitegemea kutakuwa na mambo ya umaarufu, wala sikuwahi kutegemea. Na light kama ningejua kutakuwa na hayo mambo, mimi nisingeingia kwenye sanaa.
Upendi umaarufu?
Sipendi, yani sipendi kuonyesha onyesha vidole, sipendi, yani I say nisingeingia kungekuwa na mambo haya, ningeyajua.
Mpaka sasa hivi Mao ukipita mtaani watu wanakushangaa, wanakuona Mao yule, wanaomba na selfie. Wengi sana. Idadi kadri siku zinavyoenda idadi inakuwa au inapungua?
Idadi inakuwa, alafu watu wanakuchukulia kama vile unavyofanya kule ndo utakuwa hivyo hivyo kiuhalisia. Wakati mwingine inabidi uwe prove wrong, uwe mkaksi, mikausho.
Unaact ukauzu mzee.
Ili hata mtu akitaka kukuletea yale mazoea aogope.
Ila Mau anavimba sana mtaani. Mimi nishapokea story kama mbili hivi kuhusiana na Mao. Mao bwana anavimba. Mao muone tu kwenye kideo. Ukimwona kideo anacheka sana, lakini ukikutana naye hivi anakukazia.
Stori za vijiwe vya kahawa hizo. Ndo yale yale niliyokuambia, kuna maneno yanazushwa na nini, ndo kama hivyo. Haya, we tumekutana, si ndo mara ya kwanza leo tumekutana. Nimekuvimbia baba.
Hujanivimbia.
Unaona sasa.
Upendi vitu gani katika mitandao ya kijamii? Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatumia sana Instagram, naona una post, lakini kuna kipindi ukaja ukakata fulani hivi, lakini hivi sasa bado umerudi una post post. Upendi kitu gani kwa watu wanaotumia Instagram?
Wale ambao wanakuwa wanajirekodi vitu vya ovyo ovyo, wanaitumia vibaya mitandao ya. Mimi sipendi tu wanaotumia vibaya mitandao kwa sababu mitandao ipo. Unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Mitandao ya kijamii imekuja kuokoa asilimia kubwa sana ya vijana ambao walikuwa hawajui wafanyeje ili kufika pale ambapo wanapatarajia. Unaona eh? Kwa sababu kipindi cha nyuma TV station ndo zilikuwa zinabamba, alafu kulikuwepo na zile sheria kali, watu wa ma TV wanalinga, yani kama yani mtu ambaye anafanya kazi kwenye TV ana channel fulani za kwenye TV ambayo anaweza kukuconnect, anakuwa kama vile anamiliki ufunguo wa peponi. Yani malingo mengi sana. Lakini mitandao imekuja kuua. Unaona sasa hivi TV sio issue sana. Mtu akae kwenye TV labda kwa ajili ya kuangalia mpira. Unaona eh?
Vitu vingine vyote anavipata kwenye mitandao, habari na nini. Sasa hawa watu wanaotumia mitandao vibaya wanatuharibia sisi, kwa sababu hawa watu ambao wanafuatilia mitandao wataona kumbe kwenye mitandao huku hamna issue, watu wanafanya mambo kama haya, watarudi kwenye TV ambapo ndo tulipotoka. Unaona dunia sasa hivi teknolojia imekuwa sana, tunatakiwa tusonge mbele, hatutakiwi kurudi. Pia na waasa waangalie matumizi ya mtandao, wasiwe wanaposti vitu vya ajabu ajabu. Yeah.
Katika tasnia ya sanaa kwa ujumla hapa Tanzania, tumeona watu wanakuwa marafiki sana, baadaye wanakuja wanagombana, kuna kuwa na beef. Nazungumzia upande wenu wa comedy, tuna Tin White, tuna Ringo, leo wamepatana, kesho wapatani. Mau tumemwona kama mtu fulani uko neutral sana. Kwa nini? Wewe ugombani na watu?
Mimi sigombani na watu, labda watu ndo wanagombana na mimi. Umeelewa hiyo? Mimi sigombani na watu. Yes.
Sasa ukipata nafasi ya kuwashauri Tini na Ringo
Kwani Tini na Ringo wanagombana?
hapo pamoja wameachana, ambao watu walikuwa wanafanya vizuri sana, sasa hivi hawafanyi kazi pamoja.
Hata mimi na Tini tulikuwaga pamoja. Kwa hiyo sasa hivi hatupo pamoja, tumegombana kwani?
Tunaona lakini Tini anavimbiana na Ringo bwana. Mau, mbona unataka kuficha ficha Mau?
Mimi sifahamu. Yaani hiyo taarifa ndio unanipa wewe. Mimi sikuwa najua kama Tini na Ringo wamegombana. Mimi ninajua tu ni vile labda katika harakati za ukuaji, kila baada ya kuwa pamoja, unajua mtoto anazaliwa, anakuwa nyumbani, anasomeshwa na nini, anafika chuo, anafikia hatua ya kutafuta kazi, anaamua kuhama nyumbani, anaenda kutafuta maisha yake. Nafikiri ndio hivyo hatua za ukuaji, baada ya kuwa pamoja anakuja kila mtu anaenda kutafuta riziki kwa upande wake. Nilijua hivyo kama ilivyokuwa mimi na Tini. Yeah. Kwa hiyo hilo la ugomvi unaniambia wewe.
Mau, hilo swali umenikataa kabisa, uongo.
Hamna, nimekuelezea kwa fact tupo hapo. Mwenyewe umelizika.
Asante kwa sababu Mau ni mtu ambaye mimi nataka tu switch kidogo, nakuja huko kwenye sanaa, nakuja pia kwenye soka, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana mpira. Mau bwana, una ufundi bwana. Mimi sitaki kuamini kama Mau hupendi kabisa soka la Bongo. Sitaki kuamini bwana.
Anapenda. Mi ni shabiki wa mpira, sio mshabiki wa timu kwa hapa Bongo. Kwa timu ni Madrid, ila kwa mpira hapa Bongo nashabikia. Na ninashabikia soka zuri.
Lipo soka zuri hapa Bongo sasa hivi?
Tunajitahidi sasa hivi. Kama wageni wanakuja hawatoki bila kupigwa. Hapa mgeni kaja amebahatika kapata sare, manake tume improve. Kitambo ilikuwa tunapigwa nyumbani, tunapigwa ugenini. Kwa hiyo sasa hivi mgeni hatoki hapa, manake tumepanda na sisi tuko vizuri.
Samatta unamfahamu?
Unakosaje kumjua huyo? Huyo ndo international ID.
Una Samatta mpaka alipofika hivi sasa kuitangaza timu ya taifa, kuitangaza Tanzania, we huna chochote unachomdai kwamba bado bwana kuna vitu bado bwana hajafanya?
Amna Samatta. Natamani hata wachezaji wengine wa hapa Tanzania wangekuwa na moyo na hari kama aliyokuwa nayo yeye, tungeweza kuwa na kina Samatta wengi sana. Lakini wachezaji wetu wengi wa Bongo na wavivu wavivu, wanaogopa kutoka nje, nafikiri uoga tu yeah. Lakini tungekuwa na kina Samatta hata 10 tu, tungekuwa mbali sana.
Maisha yangekuwa poa sana.
Tungekuwa mbali sana kisoka.
Kipindi tunaelekea kumalizia malizia, nataka turudi kwenye momenti za sanaa. Nataka nifahamu momenti ambayo ushawahi kuikuta katika sanaa yako mpaka hapo ulipofika, imekugusa sana moyoni kwamba huwezi kuisahau Mau.
Moment ambayo imenitokea mimi mwenyewe. Nakumbuka tulikuwa na tour fulani hivi zamani zamani kidogo. Tuliungana wasanii, tulikuwa wasanii kutoka Splendid ambao tulikuwa mimi, alikuwepo Mtanga, alikuwepo Dude, Chekbudi, nafikiri alikuwepo pia na Cloudy. Alafu kulikuwa na Nyota Ensemble ambao walikuwa wanawakilishwa na Mona Lisa, Mama Natasha, Gaspar ambaye ni Simon Mwakifwamba, George Tyson ambaye alikuwa director wao marehemu sasa hivi. Unaona, alafu kwa Kidedea alikuwepo Anita, alikuwepo marehemu John, alikuwepo Wakuvanga, unaona tulikuwa list kubwa, na alikuwepo pia na Steve Nyerere mtaalamu. Unaona, tulikuwa na tour ya mikoa mitatu. Tulienda kufanya show Tulianzia Kibaha, tukaenda Moshi, tukatoka Moshi tukaenda Arusha, alafu tukarudi. Zile show bwana tumekula za uso. Tumerudi hapa tukagawana bukubuku. Huwezi kuamini, hiyo ndo moment ambayo siwezi kusahau. Unapiga show mikoa hiyo, alafu tunarudi tunagawana bukubuku.
Kweli hiyo huwezi kuisahau. Nataka nifahamu kitu kimoja, tunamalizia malizia kitu ambacho watu hawafahamu kuhusu Mau.
Mpole sana. Ana aibu mno.
Mau una aibu wewe?
Mno, yani nina aibu mpaka sio vizuri yani. Nafikiri hata Mungu anaangalia makablasha yake kaniumbaje. Maana yake sawa kanipa aibu lakini kama nimezizidisha, mimi nina aibu babu.
Wacha. Sehemu gani unakuwa na aibu sana inazidi sana?
Katika macho ya watu kama hivi, si unaona?
Kuangalia.
I see. Naona no.
Neno moja la mwisho kwa watu wasiompenda Mau.
Watu wasionipenda siwachukii, na wao ndo wanaofanya mimi nizidi kujituma, kwa sababu ile kutonipenda kwao manake watanikashifu, wataniambia maneno mabaya. Kwa hiyo amechukiwa Mtume Muhammad, akupendwa na wote, Yesu akupendwa na wote. Asa kama manabii wa Mungu hawakupendwa na wote, mimi nani nipendwe na wote? Kwa hiyo.